بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: والأحكام المتعلقة بالسفر أربعة. حكم zinazohusiana na safari ni nne: القصر والجمع والمسح والفطر. Hukumu zinazohusiana na safari ni nne. Alqasru, kupunguza swala zenye rakaa nne ukaziswali rakaa mbili mbili. Waljamu, na kujumuisha baina ya swala mbili, adhuhur wal asr wal maghrib wal isha. Walmashu, na kupaka maji juu ya hofu mbili badala ya kuosha miguu. Walfitru, na kufungua mchana wa Ramadhani. Hizi ndio hukumu zinazohusiana na safari. Wayajuzu aljamu baina adh-dhuhraini wa baina al-ishaaini fi waqti ihdahuma lilmusafir, inajuzu kukusanya baina ya dhuhur na al-asri na baina ya maghrib na isha katika wakati wa moja yao kwa msafiri. Aidha kusanye jamu taqdim adh-dhuhri wal asri, azisali katika wakati wa dhuhuri, au jamu ta'khir kwa kusali dhuhuri na al-asri katika wakati wa alasiri. Qala wa tarkuhu afdalu, kuacha hivyo ni bora zaidi. Ghaira jam'i Arafa wa Muzdalifa, isiyokuwa jamii mbili za Arafa na Muzdalifa ni aula watu wafanye jamii pale mahujaji wanapokuwa katika Arafa, kujumuisha baina dhuhuri wal asri, na kule Muzdalifa kujumuisha baina al-maghrib wal isha. Hii ni bora. Walimaridhin yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, pia yajuzu hivyo kwa mgonjwa jamii, yajuzu kujumuisha baina ya sala mbili kwa mgonjwa ambaye humpata kwa kuacha hivyo uzito. Anapata uzito akiwacha kujumuisha baina ya sala mbili. Kwa hiyo mgonjwa yajuzu kujumuisha baina ya sala mbili hizo, adhuhur wal asr na maghrib na al-isha. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam jamaa min ghairi khawfin wala matar, kwa sababu Mtume sallam alijumuisha baina ya sala mbili bila hofu, bila kuogopa wala mvua. Alijumuisha baina ya sala mbili bila kuogopa, kuna usalama, wala matar, wala bila mvua. Wathabata aljamu lilmustahadha wa huwa naw'u maradhin, imethubutu kujumuisha baina ya sala mbili kwa mustahadha, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Mustahadha ni mwanamke ambaye anatoka damu ya ugonjwa, huyu pia imethubutu kujumuisha baina ya sala mbili. Wa huwa naw'u marad, istihadha ni sampuli ya maradhi. Wahtaja Ahmad bi anna almaradha ashaddu min as-safar, ametolea hoja Imam Ahmad kwamba maradhi ni uzito zaidi kuliko safari, kwa kujumuisha baina ya sala mbili kwa maradhi inafaa zaidi. Waqala aljamu fi alhadar idha kana lidharuratin au shughlin, akasema kujumuisha fil hadar mjini ikiwa ni kwa dharura au shughuli fulani, yafaa kujumuisha mjini watu idha kana lidharura, ikiwa ni kwa dharura au shughulin, au kwa ajili ya shughuli fulani. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahu Allah ta'ala: awalan almusafiru yaqsuru ar-ruba'iyyata khassa, msafiri anapunguza sala za rakaa nne peke yake, hapunguzi maghrib wala hapunguzi salatu subh, anapunguza sala zenye rakaa nne, adh-dhuhr wal asr wal isha. Walahu alfitru fi Ramadhan, pia yajuzu kwa msafiri kufungua mchana wa Ramadhani kisha aje alipe. Wayamsahu ala alkhuffaini thalathata ayamin bilayaliha, msafiri atapaka maji juu ya hofu mbili muda wa siku tatu na nyusiku zao. Kupaka maji juu ya hofu ni kwamba kuna hofu maalumu, viatu ambavyo havina tundu na vinazidi kaabaini, Vinakuwa juu ya hizi kaabain, tindi mbili za miguu. Hizi zinaitwa hofu. Wa mara nyingi katika nchi za baridi sana watu wanavaa hivyo. Hata soksi pia yajuzu kufanya hivyo. Sasa mtu anatawadha udhu kamili mpaka miguu anaosha, halafu anavaa hizo hofu mbili au anavaa soksi. Udhu ukichanguka anatawadha sehemu zote za mwanzo mpaka akifikia miguu, havui soksi, anapaka maji tu juu ya hofu zake, juu sio chini, anapaka maji tu juu ya hofu zake mara moja tu, na huku kushoto wa basi anakwenda kuswali. Udhu ukitenguka havui soksi. Hii kwa msafiri kwa muda wa siku tatu na siku zake. Kwa mgini, mtu ambaye yuko mjini anaruhusiwa kwa masaa 24. Masaa 24 muda huu wa kuvaa hivyo viatu hivyo vya hofu au soksi hizo. Ikimalizika masaa 24 inabidi avue, atawadhe tena udhu kamili mpaka kuosha miguu. Hii ndio inajuzu kwa msafiri siku tatu, na kwa mtu ambaye yuko mjini masaa 24 anaweza kufanya hivyo. Qala wayajma'u baina adh-dhuhri wal 'asri, pia msafiri atakusanya baina ya sala mbili, adh-dhuhri wal 'asri, wa baina al-maghrib wal 'isha, na baina ya maghrib na isha, jamaa taqdimin au ta'khirin. Jami ya taqdim ni kusali dhuhur na al-asri katika wakati wa dhuhur, au maghrib na isha katika wakati wa isha. Jamu ta'khir ni kusali dhuhur na al-asri katika wakati wa al-asri, au maghrib na isha katika wakati wa isha. Yote haya yanajuzu, au moja katika hilo anaweza akafanya huyo msafiri. Thaniyan, yajuzu aljamu lilmusafir baina adh-dhuhri wal-asri wa baina al-maghrib wal-isha fi waqti ihdahuma idha jadda bihi as-sayru. Juzu kukusanya kwa msafiri baina adh-dhuhri wal-asri na baina maghrib na isha katika wakati wa sala moja katika hizo, idha jadda bihi sairu, mwendo ukiendelea wa safari yake, ikiwa bado yuko safarini. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajma'u baina salati adh-dhuhri wal 'asri idha kana ala dhahri sayrin. Alikuwa mtume wa Allah akikusanya baina ya sala ya dhuhur na al-asri akiwa katika njia, bado yuko katika njia, ndiyo dhahri sairin. Wayajma'u baina al-maghrib wal-isha, na pia anajumuisha baina ya maghrib na isha. Rawahu al-Bukhari. Wayajuzu lahu al-jamu, pia inajuzu kwa msafiri kukusanya baina adh-dhuhri wal-asri wa baina al-maghrib wal-isha idha kana nazilan wa lam yakun ala dhahri sairin. Pia inajuzu kwa msafiri akiwa ameshashuka hapo mahali, akiwa ameshashuka hapo anapokwenda, walam yakun ala dhahri sairin, na asiwe juu ya mwendo wake, yani akishafika pia pale pia yajuzu kukusanya baina ya sala mbili. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaa baina as-salati fi safratin safaraha fi ghazwati Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijumuisha baina ya sala katika safari aliyoisafiri katika vita vya Tabuk. Jamaa baina adh-dhuhri wal asri wal maghribi wal isha, alijumuisha baina adh-dhuhri na al-asri na maghrib na isha. Qala Sa'id faqultu li Ibn Abbas ma hamalahu ala dhalik, jambo gani limempelekea kufanya hivyo? Qala arada alla yuhrija ummatahu, alitaka na kukusudia kutowatia dhiki ummati wake. Arada alla yuhrija ummatahu, alikusudia kutowatia dhiki ummati wake. Rawahu Muslim. Hii ni kuonesha kwamba ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi. Ukiwa kuna dhiki fulani, watu wanaruhusiwa kufanya hiyo jamii baina dhuhuri wal asri na pia maghrib na isha, iwe ni mvua au kuna tatizo fulani, watu wafanye jamii baina salatain. Ndio arada alla yuhrija ummatahu. Wa fi sunan Abi Daud bi isnadin sahihin an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu annahum kharaju ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, walitoka na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk.
Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajma'u baina adh-dhuhri wal 'asri wal maghribi wal 'isha, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusanya baina ya dhuhri na al-asri na maghribi na isha. Fa akhara as-salata yawman, akaakhirisha sala siku moja. Thumma kharaja fasalla adh-dhuhra wal 'asra jami'a, siku moja aliakhirisha sala, kisha alipotoka akasali dhuhur na al-asri zote kwa pamoja. Thumma dakhala, kisha akaingia ndani. Thumma kharaja, kisha akatoka tena jioni. Fasalla al-maghriba wal ishaa jami'an, akasali maghrib na isha zote kwa pamoja. Watarkuhu aula ghaira jam'i Arafa wa Muzdalifa. Kwa nini Mtume alifanya hivyo? Arada alla yuhrija ummatahu, alikusudia kutowatia dhiki ummati wake. Watarkuhu aula ghaira jam'i Arafata wa Muzdalifa, kuacha kufanya hivyo jami ni aula isipokuwa jami ya Arafa na Muzdalifa. Kwa wale mahujaji wakifika pale Arafa ni aula wafanye jami baina dhuhri wal asri, wanapokwenda Muzdalifa kule wafanye jami baina al-maghrib wal isha. Thalithan, yajuzu al-jam'u lilmaridhi alladhi yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, inajuzu kukusanya baina ya sala mbili kwa mgonjwa ambaye humpata uzito kwa kuacha kukusanya. Yalhaquhu bitarkihi mashaqqa, humpata uzito bitarki aljami, kwa kuacha kukusanya. Mgonjwa anakuwa na uzito kila saa, swala ikiadhiniwa anakwenda kutawadha na kuja kuswali na yeye ni mgonjwa. Sasa ikiwa anaona uzito hivyo, yajuzu kwake kukusanya baina ya sala mbili hizi, maghrib al-dhuhr na al-asri na maghrib na isha, lakini kamili kamili bila kupunguza, kamili bila kupunguza, rakaa nne dhuhur, rakaa nne al-asri, rakaa tatu maghrib, rakaa nne isha, kwa mgonjwa, kwa sababu si msafiri. Hii kasri kupunguza ni msafiri peke yake, lakini mgonjwa au kuna kuwa na udhuru wowote, mvua mjini, hakuna kupunguza, ni jame kukusanya tu, lakini rakaa kamili nne nne. لأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في الجمع للمستحاضة وهو نوع مرض، sababu Mtume sallam aliruhusu kujumuisha, kukusanya baina ya sala mbili kwa huyu mwenye damu ya ugonjwa, wa huwa nau'u maradhi, na hii ni sampuli ya maradhi. Sampuli ya maradhi inatokea kwa wanawake, hiyo istihadha, damu ya ugonjwa, si damu ile ya mwezi. Hii inaitwa istihadha, inakuwa inaweza ikatoka wakati wowote, mwezi wowote, na anakuwa katika hukumu ya tahara, anasali, anafunga mpaka itakapokatika. Hasa hasa wale wanaozuia mimba, wale wasichana wasiotaka kuzaa kila mwaka, wale wanakula tembe zile, hatimaye zinawadhuru, inatoka hii damu ya ugonjwa. Ni hatari kutumia tembe zile. Zaeni tu, mnaogopa nini bwana? Zaeni tu, umma uwe mwingi, salafiyin wa kithiri, zaeni. Naam. Yadullu lidhalika hadithu au haditha Aisha wa Asmaa binti Umais. Hufahamisha hivyo, dalili ya hivyo ni hadithi mbili za Aisha na Asma binti Umais, wa huma fi sunan Abi Daud biisnadaini sahihaini. Dalili ya hivyo yani kumruhusu mustahadha kufanya jamai baina ya sala mbili. Walianna almaradha ashaddu min as-safari kama qala al-Imamu Ahmad, maradhi ni uzito zaidi kuliko safari. Kwa hiyo mtu akiwa na maradhi ni uzito kwake kuswali kila wa sala katika wakati wake, yajuzu kufanya jami, kukusanya baina ya sala mbili. Rabi'an, yajuzu aljamu fi alhadar liamrin yaqtadi dhalik, inajuzu kukusanya mjini kwa jambo ambalo linataka hivyo. Ka an yujriya tabibun amaliyatan tastaghriqu sa'at, kama daktari kufanya amalia operation ambayo itamaliza masaa kadhaa.
Ka an yujri tabibun amaliyatan tastaghriqu sa'at yatatallabu al-amru mulazamata al-marid, kama kupitisha au kutekeleza yule daktari amalia hiyo operation ambayo itachukua masaa kadhaa. Yatatallabu al-amru mulazamata al-marid, jambo hilo ambalo linataka kumlazimu mgonjwa asiondoke yule daktari masaa 5, masaa 7. Kwa daktari huyu yajuzu kufanya jamii baina ya sala mbili. Kwa daktari huyu yajuzu kufanya jamii baina salataini. Falahu an yajma'a jamaa taqdimin au ta'khir. Huyu daktari huyu inajuzu kukusanya jamu taqdim ya kutanguliza au ya kuchelewesha, ili ya kusali dhuhur na al-asri katika wakati wa dhuhur au dhuhur na al-asri katika wakati wa al-asri. Yote haya moja katika hilo inajuzu kwa huyu daktari ambaye itachukua masaa kadhaa ile operation yake. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala jamaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina adh-dhuhri wal-asri wal-maghribi wal-isha'i bil-Madina fi ghairi khawfin wala matar. Alikusanya Mtume wa Allah sallam baina adh-dhuhri wal-asri na maghrib na isha pale Madina bila ya khauf, bila kuogopa, wala matar, wala mvua. Alipoulizwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, itakuja hapa mbele. Qala rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu wa fi riwayati Muslim min tariqi Waki' wa Abi Muawiya qila li Ibn Abbas, akaulizwa Ibn Abbas, ma arada ila dhalika, Mtume alikusudia nini kufanya hivyo, kujumuisha baina ya sala mbili bila ya khauf, bila kwamba kuna uoga wala kuna mvua. Qala arada alla yuhrija ummatahu, alikusudia kutowatia dhiki umati wake. Ina maana likitokea jambo lolote la dhiki, yajuzu kufanya jamaa baina ya sala mbili. Kama huyu daktari ni uzito kwenda kuswali akamwacha mgonjwa pale ameshampasua, ni uzito, kwa anatakiwa afanye jamaa baina ya sala mbili, ashughulike na kazi yake ile ya operation. Kwa kila jambo ambalo lina dhiki, kila jambo ambalo lina dhiki yaruhusiwa mtu kufanya jamaa baina salatain. Sio kazi sio kazi kwamba mtu yuko kazini, ameajiriwa yuko kazini, hawezi kwenda kusali jamaa, anafanya jamii sala. Sio hiyo, sio hiyo. Msimkachukua fursa tena hapa kwamba tumeambiwa tukiwa na dhiki, sasa mtu amebanwa pale, bosi wake usitoke, usitoke. Hapana, adhani ikiadhiniwa, umeajiriwa kazini, waambie hivi bosi, nakwenda kuswali, hivi hivi wazi. Kama hataki basi wacha kazi hiyo. Naam. Qawluhu wa qala sahhat salatu al-khawfi عن النبي صلى الله عليه وسلم من 6 أوجه أو 7 كلها جائزة. Haya ni masala mengine. Inasihi sala ya khauf, sala ya kuogopa wakati wa vita, wakati wa janga lolote watu wanaogopa. Imesihi sala hiyo kutokana na Mtume SAW sallam kwa njia 6 au 7, zote zinafaa, zote zinafaa. Wa amma hadithu Sahl fa ana akhtaruhu wa hiya salatu dhati ar-riqa'. Hadithi ya Sahal na mimi naikhitari hii ni sala ya dhati ar-riqa, katika vita hivyo vya dhati ar-riqa, salatul khawf, katika vita hivyo vya dhati ar-riqa. Ta'ifatun saffat ma'ahu wa ta'ifatun wijaha al-adui, kundi lilipanga safu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kundi jingine likawaelekea maadui kuwalinda wenzao. Makundi mawili, Mtume aligawanya makundi mawili, kundi moja linasali naye na kundi jingine limewaelekea maadui linawalinda wenzao. Fasalla billati ma'ahu raka, Mtume akawasalisha hili kundi alilonalo rakaa moja. Thumma thabata qa'iman, kisha Mtume akathubutu hali ya kusimama. Wa atammu li anfusihim, wao wakakamilisha wenyewe rakaa moja nyingine. Ni rakaa mbili kwa sababu walikuwa safarini na kuna hofu. Kwa hiyo aliswali rakaa moja na lile kundi ambalo liko nyuma yake Baada ya rakaa moja ile mtume aliposimama, wale walio nyuma yake wakamaliza wenyewe rakaa ile ya pili. Thumma nsarafu, kisha wakenda zao, wakenda kwa wale wenzao ambao wanawalinda. Hawa walioswali wakamaliza, wanakwenda kule kwa wale wenzao ambapo wanawalinda, wale wenzao wanakuja huku kuswali sasa na mtume swalla sallam. Thumma nsarafu wasafu wijaha aladui, wakapanga safu kule katika mkabala wa maadui, wanawalinda wenzao. Sasa wale waliokuwa kule wanakuja huku kwa mtume kuswali sasa. Wajaat at-taifatu al-ukhra, likaja lile kundi jingine, fasalla bihim ar-rak'ata allati baqiyat min salati, mtume akawasalisha ile rakaa iliyobakia katika sala yake. Mtume alibakisha rakaa moja, hawa kwao ni rakaa ya kwanza, hawa wanaokuja sasa. Thumma thabata jalisan, kisha baada ya mtume kumaliza ile rakaa yake, yani hawa wamemfuata mtume, hawa waliokuja sasa wamemfuata mtume katika rakaa yake ya mwisho, wao itakuwa ndoo ya mwanzo. Mtume alipokaa tashahud, thumma thabata jalisan, kisha mtume akathubutu hali ya kukaa kwa ajili ya tashahud. Wa atammu li anfusihim, hawa wakakamilisha wenyewe ile rakaa moja waliosali na mtume. Mtume alipokaa wao wakamaliza wenyewe, kila mmoja rukuu, sujud, mpaka katika tashahud. Sasa wanamfuata mtume katika tashahud. Thumma sallama bihim, kisha akatoa salamu na wao. Muttafaqun alayhi. Hii ni moja katika sifa za salatul khawf, sala ya kuogopa ikiwa katika vita au kitu chochote. Walahu an yusalli bikulli ta'ifatin salatan wa yusallimu biha, pia yajuzu kusali yule imamu na kila kundi sala kamili, halafu atoe salamu nao. Yajuzu pia kila kundi katika yale mawili anasali lao rakaa mbili kamili, halafu anakwenda kule kuja kuwalinda wenzao, pia inajuzu. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda wan-Nasa'i. Wa yustahabbu hamlu silahi fiha, ni sunna kubeba silaha katika sala hiyo. Wa yustahabbu hamlu silahi fiha, ni sunna kubeba silaha katika sala hiyo, sala ya kuogopa. Liqaulihi ta'ala walyakhudhu aslihatahum, na wabebe silaha zao. Walau qila biwujubihi lakana lahu wajhun, ingesemwa wajibu wa jambo hilo ingekuwa pia ina waji, ina njia ya kwamba ni wajibu kubeba silaha. Liqaulihi ta'ala wala junaha alaykum in kana bikum adha min matarin au kuntum marda an tadau aslihatakum, sio vibaya kwenu in kana bikum adhan, ikiwa kuna maudhi, min matarin, mvua, au kuntum marda, au mlikuwa wagonjwa, an tadau aslihatahum, kuweka silaha zenu. Sio vibaya kuweka silaha zenu, lakini ikiwa kuna hofu, kuna kuogopa na vita, bebeni silaha na huku mnasali. Salatul khawfi jaat fi ahadith an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala awjuhin mutaaddida. Sala hii ya kuogopa imekuja katika hadithi za Mtume sallam kwa njia nyingi. Al-awwal, njia ya kwanza, hadithu Salih ibn Khawat amman shahida ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma dhati ar-riqa' salat al-khawf. Hadithi ya Salih ibn Khawat kwa wale walioshuhudia na Mtume sallam siku ya vita hivyo vya dhati ar-riqa, sala hiyo ya kuogopa. Anna ta'ifatan saffat ma'ahu wa ta'ifatan wijaha al-adui, kundi moja lilipanga safu na Mtume sallam na kundi moja likawa katika upande wa maadui. Fasalla billati ma'ahu rak'atan, akasali na hao walio pamoja nao rakaa moja. Thumma thabata qa'iman, kisha Mtume akathubutu hali ya kusimama anawasubiri wale wengine waje. Wa atammu li anfusihim, hawa waliosali nao wakakamilisha wenyewe. Thumma nsarafu, kisha wakaondoka. Fasafu wijaha aladui, wakenda kupanga safu kule katika upande wa maadui. Wajaat taifatu al-ukhra, likaja kundi jingine. Fasalla bihim ar-rak'ata allati baqiyat min salati, Mtume akasali nao ile rakaa iliyobakia katika sala yake. Thumma thabata jalisan, Kisha mtume akathubutu hali ya kukaa anawasubiri hawa. Wa atammu li anfusihim, hawa wakamilisha wenyewe nafsi kwa nafsi zao, wakakamilisha rukuu na sujudu, wakaja wakamdiriki mtume katika tashahud. Thumma sallama bihim, kisha mtume akatoa salamu na wao wakatoa salamu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi sahih al-Bukhari wa Muslim ta'yinu as-sahabi, kumwainisha kumbainisha huyo sahabi, wa huwa Sahl ibn Abi Hathma radhiyallahu anhu. وهذه الصفة هي التي اختارها الإمام أحمد كما ذكره المصنف. Sifa hii, sampuli hii ya salatul khawf ndiyo aliyoikhtari al-Imam Ahmad kama alivyotaja al-Musannif rahimahullah. Athani, hadithi ya pili, hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal ghazawtu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qibala Najd, tulikwenda kupiga vita, nilipigana vita pamoja na Mtume sallam upande wa Najd. Fawazaina al-aduwa fasafafnahum, asema tukawakabili maadui, tukapanga safu kwa kuwaelekea maadui. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli lana, akasimama Mtume sallam kutusalisha. Faqamat ta'ifatun ma'ahu, likasimama kundi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqbalat ta'ifatun ala aladui, kundi jingine likawa limewaelekea maadui. Faraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biman ma'ahu wa sajada sajdataini, akarukuu Mtume wa Allah sallam na wale alionao na wakasujudu sijda mbili. Thumma nsarafu makana taifa allati lam tusalli, kisha wakenda pale mahali palile kundi ambalo halijasali. Fajau, wakaja wale. Faraka Rasulullah sallam bihim rak'atan wa sajada sajdataini, akarukuu Mtume sallam nao rakaa moja, akasali rakaa moja na akasujudu zote sijda mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Hii ni sura ya kuswali rakaa mbili mbili kwa kila kundi, sawa eh? Faqama kullu wahidin minhum faraka li nafsihi rak'atan wa sajada sajdatayn, kisha akasimama kila mmoja katika wao akarukuu kwa ajili ya nafsi yake rakaa moja na wakasujudu sijda mbili kamili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. الثالث حديث حذيفة رضي الله عنه عن ثعلبة بن زهدم قال كنا مع سعيد بن العاص بتبرستان، تبرستان huko Sovieti. Faqala ayyukum salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salata al-khawf, nani katika nyinyi aliyesali na Mtume sallam sala hii ya khaufi ya kuogopa? Faqala Hudhaifatu radhiyallahu anhu ana, Hudhaifa akasema mimi. Faqama Hudhaifa fasaffa an-nasa khalfahu saffaini, akasimama Hudhaifa ibn al-Yaman akawapanga watu safu nyuma yake safu mbili, saffan khalfahu wa saffan muwazi al-adui, safu moja nyuma yake na safu moja inakwenda kuwakabili maadui. Fasalla billadhi khalfahu raka'a, akasali na wale walio nyuma yake rakaa moja. Thumma nsarafa haulai ila makani haula, yani wakamaliza wenyewe, alafu rakaa ya pili wakamaliza wenyewe, kisha wakaondoka hawa kwenda mahali pa wale. Wajaa ulaika, wakaja wale. Fasalla bihim rakaa walam yaqdhu, akawasalisha nao rakaa moja na hawakulipa rakaa nyingine. Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wal lafdhu lahu wa isnaduhuma sahihun wa mithluhu hadithu Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla bidhi qird fasaffa au wasaffa an-nasa khalfahu saffaini, akawapanga watu nyuma yake safu mbili, saffan khalfahu wa saffan muwazi al-adui, safu moja nyuma yake na safu moja inawaelekea maadui. Fasalla billadhina khalfahu rak'atan, akasali na wale walio nyuma yake rakaa moja. Thumma nsarafa haulai ila makani haulai, kisha hawa wakaondoka kwenda mahali pa hawa. Wajaa ulaika, wakaja wale. Fasalla bihim rak'a walam yaqdhu, Kwa hiyo hii ina maana ni rakaa moja moja. Hii ina maana ni rakaa moja moja, hii sifa hii nyingine. Arabi, hadithi ya nne, hadithu Jabir radhiyallahu anhu, wa fihi fasalla bitaifatin rak'ataini thumma taakharu, alisali na kundi moja rakaa mbili kisha wakakaa nyuma. Wasalla bitaifati al-ukhra rak'ataini, pia akasali na lile kundi jingine rakaa mbili. Wote walisali rakaa mbili mbili. Hii kundi la kwanza nyuma yake wakasali rakaa mbili, wakaondoka, wakaja wale wengine nao wakasali rakaa mbili. Wakana linnabii sallallahu alaihi wasallam arba walilqaumi rak'atani, ikawa mtume ikawa kwa mtume rakaa nne na kwa wale watu wengine masahaba ni rakaa mbili, sababu kila kundi alisalisha rakaa mbili. Itakuwa hizi rakaa mbili za mwanzo ndiyo faradhi, rakaa mbili za lile kundi jingine kwake ni sunna. Mtume ikawa kwake ni sunna, wale wengine ni faradhi zile rakaa mbili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni sifa nyingine ya kusali na kila kundi rakaa mbili mbili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa inda an-Nasa'i anhu bilafzi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bi ta'ifatin min ashabihi rak'atayn thumma sallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisali na lile kundi la masahaba wake rakaa mbili kisha akatoa salamu. Thumma salla bi akharina aidan rak'atayn, kisha akasali na wale wengine pia rakaa mbili, thumma sallam, kisha akatoa salamu. Kwa rakaa mbili za mwanzo za mtume inakuwa ndiyo faradhi, rakaa mbili za zile nyingine kwake ni sunna. Wa an Abi Bakra radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam salla bilqaumi fil khawfi rak'atayn thumma sallam. Yupikiwa na Abu Bakra radhiyallahu anhu ni kuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisalisha watu katika salatul khawf rakaa mbili, thumma sallam, kisha akatoa salamu. Thumma salla bilqaumi al-akharin rak'atayn thumma sallam, kisha akasali na lile kundi jingine rakaa mbili kisha akatoa salamu. Fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arba'a. Kwa hiyo mtume sallam alisali rakaa nne, kila kundi kasali nalo rakaa mbili. Rawahu an-Nasa'i wa huwa hadithun sahihun. Wa qawluhu fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arba'an, yani anna al-awwalayn faridha wal akhirayn nafila. Ndio maana mtume aliswali nne, anamaanisha kwamba zile rakaa mbili za mwanzo ni faradhi, ndio za lazima, rakaa hizi nyingine ni za sunna. Sawa sawa. Hii ni kwamba aliswali nao kila kundi rakaa mbili mbili kamili. Sasa kwake rakaa mbili za mwanzo ni faradhi, rakaa mbili za mwisho hizi za wale wengine kwake ni sunna. Alkhamis, hadithi ya tano, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu min tariqi Marwan ibn al-Hakam annahu sa'ala Aba Huraira, kwa njia ya Marwan ibn al-Hakam kwamba alimuuliza Abu Huraira, hal sallaita ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salata al-khawf, je, ulisali na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam sala hii ya kuogopa? Faqala Abu Huraira na'am. Qala mata, lini? Qala ama ghazwati Najd, mwaka ule wa vita vya Najd. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li salati al-asri wa qamat ma'ahu ta'ifa, alisimama mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya sala la asri, likasimama pamoja naye kundi moja. Watafat wa taifatun ukhra muqabila al-adui, kundi jingine likasimama mkabala wa maadui. Wa dhuhuruhum ila alqibla, migongo yao wameielekeza qibla, wanawaangalia maadui, migongo yao imeelekea qibla. Fakabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakabbaru jamia, mtume akaleta takbira na wote wakaleta takbira tulihram. Alladhina ma'ahu walladhina yuqabiluna aladuwa, wale walionaye na wale wanaowakabili maadui, wote walisoma walileta takbiratul ihram. Thumma raka'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atan wahida, kisha mtume sallam akarukuu rakaa moja. Wa raka'at ma'ahu ta'ifatu allati talihi, na likarukuu lile kundi linalomfuatia. Mtume aliporukuu na wao wakarukuu. Kundi moja lile limesimama vile vile mkabala wa maadui, sawa.
Thumma sajada wa sajadat at-ta'ifatu allati talihi, mtume kisha akasujudu na likasujudu lile kundi ambalo linamfuatia. Wal akharuna qiyamun muqabila al-adu, wale wengine wamesimama mkabala wa maadui, wanaoelekea maadui, migongo yao imeelekea qibla kwa ajili ya kuwalinda wanaoswali. Sawa sawa. Thumma qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume wa Allah akasimama. Waqamati taifatu allati ma'ahu, likasimama lile kundi linalosali naye. Fadhahabu ila aladui, wakaenda kwa maadui. Faqabaluhum, hao wakawakabili maadui. Wa aqbalat at-taifatu allati kanat muqabila al-adu, likaja lile kundi lililokuwa limewaelekea maadui. Faraka'u wasajadu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun kama huwa, hawa wakarukuu wenyewe wakasujudu, na hali mtume wa Allah ni mwenye kusimama kama vile alivyo. Tumeelewa hapa? Thumma qamu faraka'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atan ukhra wa raka'u ma'ahu. Ni kwamba ile rakaa ya mwanzo wale waliswali wenyewe rakaa moja, rakaa moja wakaswali wenyewe, wakamdiriki mtume amesimama, kisha mtume akarukuu rakaa nyingine na wao wakarukuu naye. Wa rasul wasajada wasajadu mahu, mtume aliposujudi wakasujudu naye. Thumma aqbalat at-ta'ifatu allati kanat muqabila al-adui, kisha likaja tena lile kundi lililokuwa limewakabili maadui. Faraka'u wasajadu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'idun wa man ma'ahu, wale nao wakarukuu na wakasujudu, na hali mtume ni mwenye kukaa na wale walio pamoja naye. Thumma kana salam fasallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasallamu jamia, kisha ikawa salam, mtume akatoa salamu na wote wakatoa salamu. Fakana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rak'atani wa likulli rajulin min at-ta'ifataini rak'atani rak'atani. Mtume akawa ana rakaa mbili na kila mtu katika haya makundi mawili pia ni rakaa mbili mbili. Umeelewa sura hii? Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wal lafdhu lahu wa isnaduhuma sahih. Tumalizie hii. السادس عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف، nilihudhuria na mtume wa Allah sala hii ya kuogopa. Fasaffana saffaini, akatupanga safu mbili. Fasaffana saffain, akatupanga mtume safu mbili. Safun khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal aduu bainana wa baina alqibla, safu moja nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na maadui wako baina yetu na baina ya qibla. Fakabbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna jamia, mtume akaanza kuleta takbiratul ihram na sisi sote tukaleta takbira hiyo. Thumma raka'a wa raka'na jami'an, kisha mtume akarukuu tukarukuu sote. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an, mtume akainua kichwa chake katika rukuu na sisi tukainua sote. Thumma nhadara bisujudi wasafu alladhi yalihi, kisha mtume akashuka kwa ajili ya kusujudu na ile safu inayomfuatia ile. Waqama safu almuakharu fi nahri aladu, ile safu ya nyuma ikawa imesimama katika kumwelekea maadui, haikusujudu ile safu ya nyuma, sawa kwa ajili ya kuwalinda wenzao. Falamma qadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sujuda waqama, alipomaliza mtume sallallahu alayhi wasallam kusujudu na akasimama. Oh, hadha tawil tawil hadha, tuiwache hii, tuache dakika 5 zimebaki zile za maswali kama mtu hajaelewa